Mimi kwenye madhabahu hii nimetendewa mambo mengi. Kwanza niliponywa figo. Figo ilikuwa na chenga chenga, baba akaniponya, ilikuwa inanisumbua kweli. Nimepona, nimepona kabisa baba.
Figo umepona kabisa. Ilikuwa inasumbuaje?
Yaani tumbo nilikuwa nasikia, yaani kitu chochote, tumbo ni kila kitu chochote.
Tumbo. Tumbo au figo?
Figo sasa si tumboni baba. Yaani kila kitu chochote, yaani tumbo linawaka moto. Maanake nishapima nikaambiwa figo inachenga chenga. Sasa tiba ya figo mimi uwezo huo sina. Nikakaa tu.
Ukasema wacha kufa nikufe tu.
Nikasema acha tu Mungu afanye. Siku ya kwanza kule Goshen tulipohamia, nilipoingia tu asubuhi kulikuwa na kipindi cha maombi. Nilipoingia tu siku hiyo baba alikuwa anatabiri majina. Aka mbele yangu alikaa wajina wangu akaita, wewe Mary, wewe unaitwa nani? Akasema Mary. Mbona majina ya Mary ya shida shida ya uchungu uchungu? Sasa mimi nikacheka, maana jina langu naitwa Mary. Akasema, mama, mbona una furaha sana? Wewe unaitwa nani? Nikasema mimi naitwa Mary. Akasema, ah, wewe mume wako yuko wapi? Nikasema kashafariki. Akasema, mbona naona kama una shida ya figo? Nikasema kweli baba, na shida ya figo. Akaniombea tangia siku ile, yani sisikii kitu chochote. Nimeponywa figo.
Ulienda kupima tena?
Nimeenda kupima baba.
Ukaambiwaje?
Nikaambiwa haina shida.
Mpe Bwana makofi mazuri.
Amen.
Unajua ukishaombewa
Ingine mahali pale kwetu unafanya, yani panya ukifungua mlango tu geti unapishana nao. Hata mama watu
panya watu, usiseme panya watu bana wewe.
tumezunguka kweli kwenye madhabahu mengi tu, lakini tangu nilipoingia nyingi tu baba, tangu nije Goshen
Umeenda kwenye madhabahu nyingi. Kumbe watu umepita.
panya yani hamna, wamekata. Yaani jikoni hata ukiweka kitu hata plastiki tu wanalitoboa, lakini sasa hivi hamna.
Sema mapanya.
Mapanya tatu kwenye mkesha.
Yaani leo Mary kafunguka.
Kwenye mkesha mimi yani siku zote nikiingia kanisani yani nakuwa mzito kusimama. Yaani tangu nianze kuhudhuria mkesha ule uliopita, Ijumaa iliyopita, si ya jana, ile iliyopita, baba akaniita akasema na kupunguza uzito. Tangia siku hiyo aliponiombea hata sasa hivi nikisimama, yani naomba kipindi kile ikifika kipindi tu cha maombi, yani nakasirika na kukasirika, yani nikisimama na kuwa mzito. Lakini sasa hivi nikisimama naomba. Na baba alitufundisha kama wiki tatu zilizopita akasema, nyie mnajiombea, maanake kila mtu mnaombea biashara zenu, mnaombea afya zenu, mnaombea watoto wenu. Kweli mimi nilichukua hatua. Kila wiki nafunga siku tatu, kwanza Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Tangu nilipoanza kufunga, mwanangu alikuwa hana bodaboda karibu miezi mitatu. Bodaboda akapewa bodaboda mpya, na akaanza bodaboda mkataba.
Amen.
Na tangia nilipoanza kufunga vitu vingi vimefunguka. Maombi ya juzi ya Ijumaa baba alituombea akasema, mkienda kwenye biashara zenu leo, yani kila mtu auze. Jana mimi nilipotoka juzi kwenye mkesha, nisijalala nikaenda kupika, nimemaliza. Na leo nimeamka asubuhi saa 9, nimepika mpaka saa 5 nimeshamaliza ndio nikaja.
Saa 9 sio asubuhi, sema usiku.
Siku.
Ukapiga kazi usiku na mchana.
Ndio baba.
Na umekuja hapo una hela za kutosha. Piga Yesu makofi na ingine tena.
Mimi na baba kweli.
Karibu sana. Imeisha.
Baba.
Mpe Yesu makofi.